Familia, lakini mke wake yeye ni yule kule. Na kama wazazi wataweka ugumu asimuoe yule, atazini naye mpaka anakufa. Wako watu wanazini, Allah atulinde, mpaka watu wanakufa. Mtu amekufa, ambaye marehemu anafanyiwa dua leo na yule yule, ile yule ni dhamirul ghaib, utaijua mwenyewe na kwenda huko. Kwa tatizo hili la kuwaozesha vijana mabinti wasiowataka na kuwaozesha mabinti kwa vijana wasiowataka linaharibu sana ndoa, kwa sababu inakuwa ile ndoa haiwezi kudumu. Binti anaumia kuishi na kijana asiyemtaka, kijana anaumia kuishi na binti asiyemtaka. Lakini kijana akiwa hamtaki binti, wazazi wana uwezo wa kukaa na kuzungumza naye ili kuona kinachomkwaza, pengine ni kitu kidogo tu kinarekebishika. Lakini kama ameshaamua hivyo, si vyema kumuunganisha. Haya ni machache tu ya kabla ya ndoa. Ama baada ya ndoa, makosa ya mwanamume ambayo anayakosea mpaka ndoa inayumba, mwisho ndoa haifai tena. Kuna kosa kubwa ambalo tunalifanya sana vijana wa kiume, at-takhsiru fi birri alwalidaini ba'da zawaj, kupunguza kuwatendea wema wazazi wawili baada ya kuoa. Kijana amesomeshwa na wazee wake vizuri, kijana ameajiriwa, mshahara wake mwisho wa mwezi anaukabidhisha kwa wazazi, unasaidia nyumba. Wazazi wanaanza kuzoea kufaidika kutoka kwa mtoto wao. Huyu kijana akishaoa tayari, Kiswahili cha pwani, ana chungu chake huyu, ana familia yake. Kwa hiyo anakata ile huduma yote anawahudumia wazazi, anajihudumia mwenyewe. Kitu hicho kinazalisha chuki katika familia na kinaharibu ndoa nyingi sana, kwa sababu mzazi haiwezekani amsomeshe mtoto wake kisha asifaidike naye, ajafaidike mkwewe. Lazima hawa wazazi wataihusudu ile ndoa. Mzazi akisema mwanangu namsomesha mpaka chuo kikuu, nampeleka nje ya nchi ende akasome, ili yule mzazi afaidike na mwanawe. Kama leo mwanawe ameshaoa, si vibaya amlee yule mkewe, lakini ajue ana mwanawe ambaye ameshamzaa kabla, ambaye ni yule baba yake na mamake. Anapokata matumizi, yule mama anasema, da, mwanangu huyu mimi kabla hajaoa nilikuwa kila mwezi napata zawadi, napewa hiki, nanunuliwa hiki. Kwa sasa mwanangu hanunui. Sijui yule mama anamkataza, labda maana wanawake labda wanamkataza, kumbe hamkatazi, ni huyu kijana ameamua kusema mimi naendesha maisha yangu na nyewe wazee mtakuwa nawasaidia mara moja moja. Kwa hiyo hili ni kosa baya ambalo lipo kwa zaidi ya 90% katika familia za leo, na ndio maana ukimwendea kijana wa kiume ukimuuliza, we baba yako na mama yako leo nyumbani wanakula nini? Wallahi hajui. Lakini je, nyumbani kwako kwaliwa nini? Anajua kinacholiwa. Sababu baba yake na mama yake ameshawatupa wajiendeshe wenyewe. Lazima wale wazazi wamchukie huyu mke, watadhani ndiye anayezuia, kumbe siye. At-taksiru fi birri alwalidaini ba'da zawaj. Kosa la pili, alistihanatu bizauja, kumdharau mke. Kumdharau mke kuna tafsiri nyingi. Kuna kumdharau mwenyewe, kuna kudharau anachokifanya, kuna kudharau familia yake. Mwanamke anaweza akadharauliwa hata kwa kuzaa kwake. Hata baadhi ya ndoa mwanamke hunyanyasika kwa kutozaa kabisa, anadharauliwa tu. Anaweza kuwa mwanamke akaulizwa, wewe huja kufanya nini hapa? Kuna nini? Mimi si mume wangu huyu. Tuona ati mwaka wa 4 huu hatuoni chochote. Maana yake huyo ndio hazai. Kwa hiyo anadharauliwa kwa tatizo ambalo wala yeye si alolisababisha. Maana kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa mke kutokuzaa ilikuwa ni mwanamume, lakini alaumiwa mwanamke. Kwa hiyo alistihanatu bizauja, anaweza akadharauliwa mapishi. Ndio nini, wenzako hawapiki hivi. Anaweza akadharauliwa familia yake, yule mjomba wako kumbe mlevi. Anaweza akadharauliwa baba yake, bwana mzee tumekula naye juzi, lakini bwana mzee bado mzima, mtu mzima lakini bado mzima, Bwana sahani mara moja imeisha, si nilikuita kuongeza. Anamdhalilisha kwa tonge, tonge kitu kidogo dhaifu, hakir.
Kwa hiyo tatizo hili, na Al-Ustadh Fuad Saleh ambaye sio niliyomnukuu leo lakini nimemsoma, anasema mwanamke ana moyo mwepesi, ana hifadhi kubwa. Ana moyo mwepesi, ana hifadhi kubwa. Yaani anaweza kukihifadhi kitu kichwani kikakaa miaka mingi. Lakini moyo wake ni mwepesi, anaweza akaudhiwa na kitu kidogo. Sasa ile siku wewe unamdhalilisha ile, amehifadhi na tayari kishasema huyu si mume wa kuzika na kuzikana. Acha mimi nitafute sababu. Kwa mnakaa mnazaa, siku sababu ikifika hawezi kukaa na wewe kwa kosa la kumdharau, kwa sababu mwanamke ni kiumbe mwenye heshima. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema khairukum khairukum li ahlihi. Sasa ina maana mpimaji wa kumpima mwanamume nani? Kama khairukum khairukum li ahlihi. Sasa ina maana basi huyu ndio atakiwa aseme mume wangu ni mtu bora. Mpimaji ni huyu mwanamke ndiye anayepima. Unamdharau huyo? Wa ana khairukum li ahli, Mtume asema, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Neno ahlu laanzia kwa mke. Sasa anadharauliwa mwanamke, na hasa katika makosa ambayo wala hahusiki nayo. Kuzaa, kupika, kwani kupika ni wajibu wake, sio hakikuiva awe kalita kibichi, si hisani. Vipi leo mtu hisani iwe ni tatizo? Kwa nini hakuchemsha maji ya moto? Wewe hukufundishwa kwenu wewe kwamba mimi natakiwa nguo zangu ziwe na pasi? Ala, ni mambo ambayo ya kuangalia sana. Alistihanatu bizauja. La tatu, at-taqtir ala zauja, ubakhili kwa mke. Ubakhili kwa mke. Ni vyema tukakumbushana, kwa sababu Uislamu ni dini tukufu. Kuna posho, kuna mchango. Posho, ukienda kwenye vitabu, mwanamke wa uwezo wa juu kuna posho yake amewekewa. Mwanamke wa uwezo wa chini amewekewa posho yake kisheria. Ukisoma kwenye vitabu unaona wazi kwamba mwanamke ana posho yake maalumu anayopewa, yaani ni chakula chake, package nzima, hiki hapa chakula chako na kitoweo na nini, na pia anapewa na mfanyakazi atakayemhudumia kwenye kile chakula. Sasa familia zetu leo kwa asilimia 98 hatutoi posho, tunatoa mchango. Yaani tunachangia ili tule kwa pamoja. Hatutengi kwamba hiki ni chakula chake mke kama cha kwake, na ndivyo sheria inavyosema. Alafu huyu mwanamume sasa aangalie maisha yake anakula nini, na kama ana wanaye wakambo, ana shangazi zake, kuna mama wako waliokuja nyumbani, hao wana bajeti nyingine. Lakini mke kama mke anayo posho yake aliyowekewa na sheria, aliyowekewa na Mungu. Watu wa fiqh wanajua hilo. Sasa ajabu, posho haitoki na huo mchango pia kuna ubakhili. Inafikia pahala mwanamke kama kajiwa na mgeni ambaye ni kakake, basi yule mume akijua tu kwamba leo kaja mgeni nyumbani, ananuna mpaka yule mke anazoea kwamba mwisho anawanongoneza ndugu zake, na kuombeni mje kati ya asubuhi mpaka saa 6 kabla shemeji yenu hajarudi. Yule anayempenda anamnongoneza, shemeji yenu ni bakhili hata kwenye kula. Na huko nyumbani huko kama kuna mchango, mtu anaumwa, msimwambie yeye, niambieni mwenyewe. Yaani mtu ni bakhili hata kwa mke wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaueleza ukarimu kama mti, mti ambao una matawi, shina lake ni peponi. Tayari mtu wa kumfanyia ukarimu mtu anaye ndani. Na iko hadithi inasema pesa anayotoa mtu kwa ajili ya jihadi, anayotoa mtu kwa ajili ya kumwacha huru mtumwa, anayotoa mtu kwa ajili ya familia yake, a'dhamuha ajran ma anfaqtahu li ahlika, kubwa yao kwa malipo ni ile ambayo umeitoa kwenye familia yako nyumbani. Lakini bado kuna ubakhili, na bado hujakwenda kwenye wale wenyewe mabingwa wa ubakhili ambao wanahesabu mpaka viwango vya nyama. Yaani mtu Kanunua nyama nyumbani, alafu leo akatoa chakula haioni pale kwenye sahani, ugomvi utaanzia hapo. Wakati sheria ilimwambia we, posho yenyewe hujatoa, wewe umetoa mchango, alafu bado atakaohesabu chinyango za nyama, kwa nini leo ziko 8? Maana kwa uzoefu wangu zinakuwa 12, 15, tatu kala nane. Mpaka mama aseme ni yule fulani kawahi shule, ambaye kama ni hivyo sawa sawa. Ubakhili wa aina hiyo ndoa haiwezi kudumu. Mwanamke hana uwezo wa kuishi na mwanamume bakhili. Ukiwa bakhili kisha mwanamke ukaishi naye, yule mwanamke atakuwa anafahamu aina fulani ya uzalishaji kupitia kwako, ule ubakhili wako hauthamini. Kwa mfano kuibia, kukuibia, iko na sheria inaruhusu, sheria inaruhusu, lakini aibe kiasi. Kiasi sio aibe kiasi cha posho tu. Maana wizi kisheria ni akhdhul mali khufya. Ni akhdhul mali khufya. Tena wizi ambao hauna dhambi, ieleweke hivyo. Mwanamme akiwa bakhili, nyumbani hakuna posho, mwanamke anayo njia ya kuchomoa ile posho, ule uchomoaji ule ni halali. Kwa sababu ni uchomoaji wa kuendeshea maisha, sio ule uchomoaji wa kununua sare, michango, sio ule. Ya tano ni qillatu shukri wa tashji'i lizauja, ni uchache wa kushukuru na kumshajiisha mke. Uchache wa kushukuru na kumshajiisha mke. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanaume wengi hawana shukurani. Anafanywa hisani na mkewe lakini hana shukurani. Anaweza ukaa mwanamume hoteli akaletewa na waiter chai, maziwa. Wa sahbi watabiina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, nitumie muda mfupi kuwapongeza waandaaji wa jambo hili na kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu awape baraka na wafanikiwe kwenye malengo walioyakusudia. Tuwaombee sana kwa sababu ni jambo muhimu sana hili, jambo la kuwafunza wale ambao wameshaoa na wale ambao hawajaoa, ili kuweza kufikia kwenye ule utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi katika ndoa. Kunitumie fursa hii kwa sisi ambao tumepata fursa ya kuzungumza, kuwapongeza wenzetu waliobuni na kuandaa jambo hili, na tuwaombee Mungu mipango yao ya mbele huko ifanikiwe, na sisi tuwaahidi kuwapa ushirikiano ili yale ambayo wameyapanga yaweze kufanikiwa, kwa sababu maslahi yake sio yao peke yao, ni maslahi yetu sote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Anwani ya mada yangu ni makosa yanayofanyika kabla na baada ya ndoa. Makosa yanayofanyika kabla na baada ya ndoa, yaani makosa yanayofanyika kabla ya ndoa na makosa yanayofanyika ndani ya ndoa ambayo yanasababisha ndoa kuwa hazidumu. Ndugu zangu, matarajio ya ndoa ni kufa na kuzikana, ndio matarajio. Hata yule anayefungisha ndoa huwa anasema nitakuoza katika misingi alioamrisha Mwenyezi Mungu, ambayo ni kukaa na mwanamke kwa wema, na ikitokea kuachana iwe kwa wema. Inaonekana malengo ni kuishi, ndio malengo. Kuachana ni bahati mbaya. Ndoa zetu hazitakiwi kufungwa kwa malengo ya kuachana. Ndoa zetu hatakiwa zifungwe kwa malengo ya kuishi, ila bahati mbaya tu ikitokezea ndoa haiwezi kuendelea, basi watu waachane kwa ihsani. Kwa bahati mbaya, ndoa nyingi hasa za zama hizi hazidumu. Kwa mujibu wa tafiti ni kwamba yako makosa yaliyochangiwa kabla haijafungishwa na yako makosa yaliyofanywa baada ya kwamba watu sasa wanaishi pamoja. Hayo ndiyo yamechangia ndoa kuto kudumu.
Makosa haya yanagawika sehemu nyingi. Ukiangalia makosa ya kabla ya ndoa, makosa ya ndani ya ndoa ya mwanamume, makosa ya ndani ya ndoa ya mwanamke, ukijumlisha makosa yote ambayo nadhani waandaaji wa darsa hizi watatuamrisha, tusiite kama watatuomba, watatuamrisha ili tuweze kuyaandika kama pepa. At least yule msomi aliyeshiriki darsa aweze kuwa na kajitabu kake kadogo ambako atakuwa anakasoma nyumbani kuyaangalia yale makosa. Kwa mujibu wa mtafiti ambaye mimi nimeshirikiana naye kunukuu kwake, sio mimi kama mimi, hapana. Mwenzetu amefanya utafiti akagundua kuna makosa kabla ya ndoa, makosa 47, na kuna makosa ndani ya ndoa ambayo anayafanya mwanamme ni makosa 32. Kuna makosa ndani ya ndoa anayoyafanya mwanamke ni makosa 26. Ukiyajumlisha unapata makosa 105. Sasa inaonekana basi kama mke ataandawa, ndio Kiswahili fasaha, lakini tufanye Kiswahili kilichoharibika. Kama mke ataandaliwa kuyajua hayo makosa, kama mwanamume ataandaliwa kuyajua hayo makosa, kuachana kutakuwepo, kwa sababu wanadamu wana madhaifu mengi, lakini haitakuwa kwa idadi hii ambayo sasa ni kubwa sana. Kwa kuwa lengo la kongamano la leo ni kama uzinduzi au kushajiisha au kutangaza kwamba wenzetu wa Andalusia watafungua hizo darsa, na kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tumeambiwa hizo semina au hayo madarasa yatashuka chini. Leo ni kama siku ya kudondoa dondoa tu kidogo, sio kwamba leo ndio semina yenyewe au darasa lenyewe. Kwa yatakiwa basi sisi tufanye mpango wa kufuatilia hizo darasa, tushirikiane na Andalusia. Kama tutakosa muda wa kwenda darasani, lakini tuangalie, je, teknolojia ya sasa inawezaje kutuletea darasa hizo majumbani mwetu? Tukikosa muda wa kushiriki katika darasa zao ambazo wamezipanga, lakini tushirikiane nao ili tuwaambie, jamani, teknolojia ya sasa ina vitu vingi. Je, darasa hizi zitafikaje majumbani ili binti ambaye ameshinda shule mchana kutwa aweze kupata darasa hizo akiwa nyumbani? Kijana ambaye yuko chuo kikuu aweze kupata darasa hizo akiwa katika bweni chuo kikuu. Nadhani ni ushirikiano ambao takiwa tutoe kwa wenzetu wa Andalusia. Kwa leo mimi niguse makosa machache maeneo matatu ili iwe ndio sehemu ya kuhamasisha wakati darasa zikianza watu waende darasani ili wakae kusoma sasa, ili makosa yale yafafanuliwe na waweze kuyajua, baadaye mtu aweze kujikinga katika ndoa yake, ndoa isibakie kuishi kwa mazoea. Katika makosa yanayofanyika kabla ya ndoa, kwa leo nitataja makosa 6. Kosa la kwanza ni uchache wa kushughulika kumtafuta huyo mwanamke mzuri, au uchache wa kushughulika kumtafakari huyo mwanamume mzuri. Hatujipi muda katika ndoa zetu za leo kumtafakari huyo mke au kumtafakari huyo mume aliyekuja. Kuna awaik, kuna vizuizi vingi vinaziba. Yule mwanamke akiwa amekidhi matakwa ya huyu mwanamume, basi huyu mwanamume hajipi nafasi ya kumtafakari. Wakati Uislamu unasema lazima amchunguze. Uislamu unasema hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini, Utamjuaje kuwa mtu ana dini? Na akatuambia tena kwenye upande wa familia ya mke, akiwajieni ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake muozesheni, mtamjuaje kama hamumchunguzi? Na Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajumuisha dini kwa neno moja fupi tu, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema. Je, huyu kijana amepata muda gani wa kumwangalia yule mwanamke kama ana tabia nzuri? Familia ya mke imepata muda gani wa kumwangalia huyu mwanamume kama ana tabia nzuri? Na hasa ikitokezea huyu mwanamume labda ana pesa au ana cheo, basi ule muda wa kumchunguza unafinikwa. Kwa kosa hili limekwenda kuharibu ndoa nyingi. Na haya makosa kabla ya ndoa, kwa walimu wetu wa sheria hawa wanajua kwamba swala ina maeneo mawili. Kuna eneo linaitwa haikufungamana, kuna eneo linaitwa imebatilika. Batalat lam tanaqid. Swala ambayo haikufungamana ni ile swala ambayo haikukamilisha masharti. Swala ambayo imebatilika ni ile swala ambayo ilikamilisha masharti yakatokea maharibiko ndani ya swala. Yaani mtu anakwenda kuswali hakutawadha, anaanza kuswali hakuelekea kibla. Mtaalamu akija hamwambii swala yako ni batil, anamwambia swala yako haikufungamana kwa sababu uliharibu masharti tangu mwanzo. Lakini yule ambaye amekamilisha masharti yote akasimama katika swala, bahati mbaya akaangukiwa na najisi ambayo haiondoki, huyo swala yake imebatilika. Sasa katika hizi ndoa kuna mtu ndoa yake ilivunjika mwanzo kabla hajaoa. Kwa wakati anaoa anatimiza tu ile sinema ya ndoa, mkanda wa ndoa, lakini ndoa hiyo haiwezi kudumu katu, kwa sababu tangu mwanzo alishaikosea. Ni kama mtu anajenga gorofa lakini msingi wake ni mdogo, vyuma ni vichache, ardhi laini. Hili gorofa lilivunjika siku ya mwanzo wakati anajenga. Makosa haya sita, katika hili la kwanza la kuacha kufanya bidii ya kumtafuta mwanamke na kuacha kufanya bidii ya kumpokea mwanamume, yote mawili haya yanahitaji uchunguzi, tuliite ni moja, na hili hufanyika kabla ya ndoa. La pili ni qillatul istishara fi amri zawaj au istisharatu man laysa ahla lil istishara, ni kukosa ushauri katika jambo la ndoa au kutaka ushauri kwa asiyestahili kutoa ushauri. Jambo la ndoa ni kubwa, lina maisha marefu. Pale ambapo familia ya mke imeona ni jambo zito, inahitaji kutafuta ushauri. Kwa hiyo makosa ya ndoa nyingi za leo ni familia kujiona imetosheka, haihitaji kutaka ushauri, au anakwenda mwanamke kutaka ushauri kwa rafiki yake mpenzi. Kawaida rafiki mpenzi ana tatizo kwenye ushauri, kwa sababu huwa anashauri ili asimvunje nguvu yule rafiki yake. Kwa hiyo mara chache sana ukitaka ushauri, usipende kutaka ushauri kwa mtu anayekupenda sana, kwa sababu anaweza kukupa ushauri ili akufurahishe. Kwa hiyo kuna tatizo la pili la kabla ya ndoa, kutaka ushauri, kutotaka ushauri katika jambo la ndoa, au kumshauri ambaye yeye mwenyewe atakashauriwe kutokana na hali yake alivyo. La tatu, tazwijul banati bighairi al-akfiya, kuwaozesha watoto wa kike kwa wanaume wasiokuwa vifano vyao. Kuwaozesha watoto wa kike kwa wanaume wasiokuwa vifano vyao, hawafanani. Lakini dunia ya leo, akija mtu mwenye pesa, huyo kama hafanani atafananishwa. Akija mtu mwenye Mwenye baba yake maarufu kiongozi, baba yake maarufu kiongozi anamposea mwanawe. Hamwezi kusema nyinyi kwamba huyu hafanani, atapewa. Mtaambiwa kama hafanani mfananisheni. Lakini sheria ilitaka kwanza aangaliwe kama ana kufi, wanafanana na huyu. Hawezi kuwa binti anaswali mchumba wake mlevi. Hawezi kuwa binti anaswali mchumba wake haswali. Haiwezekani. Kwa tatizo hili la tatu kwa la nne ni tatizo tazwijul banati bighairi al-akfiya. Tatizo la tano ambalo linaharibu sana ndoa kabla, al-i'timadu ala salahi al-usra fi zawaj. Al-i'timadu ala salahi al-usra fi zawaj, kutegemea, kutengemaa uzuri wa familia katika kuoa. Kuna kosa linafanyika katika ndoa kabla ya ndoa, yani familia inasema huyu kijana na baba yake ni mtu mwema, mama yake ni mtu mwema. Kwa hiyo familia inamgaia wema huyu kijana kwa sababu baba yake ni mtu mwema, mama yake ni mtu mwema, na hilo sio sawa. Au binti yule ni mzuri kwa sababu mama yake ni mtu mzuri, baba yake ni mtu mzuri, tukamposeni yule. Hapana. Binti akiwa baba yake ni mzuri, mama yake ni mzuri, au kijana baba yake ni mzuri, mama yake ni mzuri, ni jambo jema sana hilo. Huo unaitwa mtaji. Lakini aangaliwe yeye mwenyewe, kwa sababu huenda malezi aliyoyapata babake na aliyoyapata mama yake, wale wazee sivyo walivyomlea huyu. Wale wazee ni wazuri kwa sababu walipata malezi kwa baba yao na mama yao. Huyu kijana amekosa malezi, na hasa katika jamii ya leo ambayo ukimfanyia hesabu kijana, ukimfanyia hesabu binti, hukumlea wewe. Ukichukua kalkuleta ukapiga hesabu umri wa mtoto, ukapiga hesabu masaa aliyolala, ukapiga hesabu masaa aliyokwenda shuleni, ukapiga hesabu masaa aliyokaa kwenye kompyuta, ukapiga hesabu masaa uliokaa naye wewe kumwelekeza jambo, masaa yako wewe ni machache. Ni vigumu huyu kuchukua tabia zako wewe. Kwa hiyo ili kupata mke bora au mwanamume bora, aangaliwe mwenyewe. Isiambiwe wazee wake wazuri. Mwisho yatokea mambo yale Waswahili wasema, ama kweli moto hauzai moto, moto huzaa jivu. Baba yake yule mtoto wa swala tano, baba yake mtu mmesoma naye mimi, mama yake mtu wa kheri, lakini yule kijana anamtesa binti yangu. Mungu we, naomba talaka yake itoe wewe Allah. Kwa nini? Kwa sababu walimtegemea huyu ni mzuri, kwa kuwa eti familia yake ni nzuri. Familia nzuri, narudia kusema, ni mtaji, lakini aangaliwe mwenyewe, kwa sababu walivyolelewa wale wazee sivyo wao walivyomlea binti yao. Mambo mawili ya mwisho ambayo yanachangia kuharibika kwa ndoa kabla ya ndoa ni kumlazimisha binti kuolewa na kijana asiyemtaka. Irghamu alfatati ala zawaj bima la turidu, kumlazimisha binti au mabinti kuolewa na kijana ambaye hamtaki. Au ijbaru libni ala nikahi man la yurid, kumlazimisha kijana amuoe binti asiyemtaka. Ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika kwenye eneo hili kwa sababu kama katika familia zetu tuna utaratibu wa kuozeshana ndugu. Hutokezea kijana akawa mzuri kwa tabia, lakini binti yangu si mzuri kwa tabia. Hutokezea binti yangu ni mzuri kwa tabia, kijana wa mdogo wangu si mzuri kwa tabia. Lakini lazima hawa waoane kwa sababu ni utaratibu wetu. Kwa hiyo huyu anapokataa, mimi simtaki huyu, ambaye hapana, utantia aibu. Kwa hiyo anapomuoa binti ambaye hamtaki, huyu kijana penzi lake halipo kwa yule binti. Baada ya ndoa, kitakachotokea ni huyu kijana kuwekeza penzi lake kwa huyu anayemtaka. Kama hana uchamungu, ataingia katika dhambi ya zina. Atakuwa mkee wa ndoa anaye, Lakini anaziniana na yule anayempenda, na huyu mke wa huku atakuwa ni mke wa baba yake na mama yake. Acha nimtafutie sababu, siku akijifanya kanikanyaga tu naitisha kikao, simtaki, mbona kanikanyaga? Kumbe kesi sio kukanyaga, kesi ni kule kumlazimisha mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wake. Kuna kisa cha wazee wetu wanasema, mara nyingi siku mwanamume anayoandika talaka sio siku alioacha. Mwanamume mwenye akili haachi siku ile. Mwanamume mwenye akili huwa anatafiti mpaka anasema siwezi kuendelea na mke huyu. Kwa kuwa hawezi kuendelea na mke huyu, lazima aangalie, je, ni nukta gani, ni eneo gani la kuachana naye. Kwa mwanamke atakiwa muda wote amwangalie mwanamume kama jicho, kwa sababu anaweza akaona la jana ndio dogo, kumbe ameshamuacha kiakili, bado talaka siku hiyo ya mbele ya makosa ya uongo. Kwa nini kaongeza malimau mengi na mimi nilikuwa na wageni? Nini sasa malimau? Kumbe sababu sio hiyo, sababu nyingine kabisa. Kuna kosa la nne, la tano, alkhuruju min almanzil duna idhni zawj, na hili ni tatizo. Wanawake wengi kutoka nyumbani bila ruhusa ya mume, na idkhalu man la yu'dhinu zawju bidukhulihi fil bait, kumuingiza ambaye mume hajamruhusu huyo kuingia nyumbani. Yaani mwanamke wa Kiislamu asijidanganye, hawezi kuwa huru. Mwanamke wa Kiislamu anamilikiwa. Kwa yule mwanamume ndiye anayemiliki nyumba yake, nani anamtaka, nani hamtaki. Mwanamke naye anaona mimi pia nina mamlaka, kwa hiyo wanashindana, ndoa haiwezi kudumu. Kwa hiyo mwanamke kama nyumba yake sheria haimruhusu kuingia mtu bila ruhusa ya mumewe, na kama mume hamtaki huyo mtu hawezi kuingia. Kama la kuingia nyumbani ni tatizo, je simu? Kama kuingia nyumbani ni tatizo, je simu? Yaani mwanamume asema sitaki mawasiliano ya huyu na huyu na huyu na huyu. Wasema lakini mimi hawa ni jamaa zangu, ndugu zangu. Lakini sheria imempa nafasi huyu mwanamume kumzuia mtu asiingie nyumbani kwako wewe kama yeye hamtaki. Yatakiwa hili la simu litafakari. Ala, kumbe huyu kapewa nguvu kubwa na Mungu namna hii. Kwa tatizo hili linaharibu ndoa nyingi, nalo hili la hata baadhi ya wanaume wenyewe husema, wako baadhi na Mungu awasamehe, asema mtu yeye na mke wake wenyewe hawakuwekeana mipaka, kila mmoja yuko huru kwa mwenzake. Nyumba ya Kiislamu lazima iwe na mkubwa. Nyumba ya Kiislamu hakuna watu wawili. Nyumba ya Kiislamu, nyumba ya Kiislamu mwanamume ndio yuko juu. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa pale ambapo mwanamume wa Kiislamu anakuwa nyumbani pale yupo yupo tu, akamilikiwa milikiwa, katawaliwa tawaliwa, dini ya Kiislamu haiko hivyo. Na bahati mbaya sasa hivi kijana ukimsomesha Ulaya akirudi ataka maisha ya Ulaya. Maisha ya Ulaya yale mazuri tuyachukue, kupokea wageni, kupenda wageni, kuwaokoa watu wenye matatizo, kuwapa ukimbizi ndugu zetu wakaishi, tuyapokee yale, tuwaombee Mungu sana. Lakini maisha ya mwanamume na mwanamke kuwa yako sawa, hatukubaliani nayo, dini yetu haitaki. Maisha ya mtoto wako eti ya kutawale we baba kwa sababu kwa miaka mingapi ukimfinya kesi, hakuna. Atafinywa, asiuawe tu, atafinywa, atapigwa. Hakuna habari ya kumwacha akawa huru, hakuna huru. Sisi tumeambiwa sisi, waamrisheni watoto wenu kuswali kwa miaka 7, wapigeni kwa miaka 10. Alafu mzungu asema usimpige. Ala, unamfungia ndani, unaangalia huku na huku. Jambo la saba ni kathratu sukhti wa qillatu alhamd, kuchukia na kuto kushukuru. Ndugu zangu, nimeyataja mambo haya kama sehemu Kiswahili cha kwenye shughuli chaitwa uchokozi, kama sehemu ya uchokozi wa darsa, kwamba Andalusia wakifungua darsa laweza likachukuliwa kosa moja katika makosa 100 na ngapi, kosa moja tu likawekwa darsa kama hivi tulivyokaa, kina mama huku, kina baba huku, alafu wanachangia mawazo. Darsa zetu zisitawaliwe na muhadhara kama hivi, zitawaliwe na majadiliano. Mwanamke apewe uhuru wa kujieleza eneo gani anaonewa, na huo ni Uislamu. Dini ya Kiislamu imekuja kumkomboa mwanamke aliyedhalilishwa, aliyeonewa.
Haiwezekani leo eti Uislamu ubebe tuhuma ya kumuonea mwanamke. Haiwezekani. Kwa hiyo kama kuna Muislamu mmoja anamuonea mwanamke ni huyo, sio Uislamu. Kwa atakiwa yule mwanamke ajieleze, unaonewa nini? Si ajabu mwanamume ametumia nafasi yake ya wewe kutosoma kukulazimisha ambayo hayana wajibu kwako. Nenda Andalusia akasomeshwe, ili ukishasoma ujue bana, hilo mimi si wajibu wangu, hilo nalifanya kwa ihisani tu. Kwa nini hisani yangu leo intumbukie nyongo? Kwa hiyo Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Mwenzetu mmoja Dr. Abdurrahman bin Ali, yeye ameandika kitabu, nimependa kukishika na watu wakione kina faida kukishika tu. Yeye anasema vipi utaishi, anamwambia mwanamke, vipi utaishi na mumeo? Vipi utaishi na mumeo? Na humu ndani kuna mfano mmoja akautoa, vipi utaishi ukimkuta mumeo ni mtoto wa mama? Kuna baadhi ya familia yule mwanamume ni mtoto wa mama, mambo yote anapangiwa na mamake. Sasa ikitokezea umeolewa alafu mume wako wamkuta ni mtoto wa mama, mama ndiye anayepanga chakula, mama ndiye anayepanga nguo gani mwanawe avae, mama ndiye anayegonga alfajiri chumbani kwa wanawe. Ikitokezea bahati mbaya mkweo ni mtu wa aina hiyo, ufanye nini? Anaelekeza. Vipi utaishi na mwanamume bakhili? Vipi utaishi na mwanamume mwenye mdomo mchafu ambaye akifika nyumbani mpaka kutukane ndio mnaanza maisha? Uishi naye vipi? Kwa hiyo Uislamu haukubakisha kitu. Kwa wenzetu wa Andalusia tuwaombee Mungu na tuiambie dunia kwamba Uislamu, ndoa ya Kiislamu haisuluhishwi kwa mwenyekiti wa mtaa wala wakati tarafa. Ndoa ya Kiislamu inajitosha, inajiendesha yenyewe. Kwa kama hatuna mfumo, makosa ni yetu. Hatuwezi kuwaozesha watu, lakini eti hatuwezi kutatua matatizo yao. Sio kweli. Yatakiwa tuwaozeshe na tutatue matatizo yao na tuwe na mfumo wa wao kutufikia, ili tuwaambie tatizo hilo, aliyekosea ni fulani, aliyekosea ni fulani. Kwa cha msingi ni mfumo. Nirejee kuwaombea Mungu sana wenzetu wa Andalusia, na Mungu awabariki sana, na sote tutoe ushirikiano. Hakuna jambo litafanikiwa kama hakuna mpango wa mali. Kwa hiyo wenye mali washirikiane na Andalusia ili darasa lifanikiwe, na waalimu nao tutoe ushirikiano kwa wenzetu wa Andalusia ili darasa lifanikiwe, na wataalamu washauri pia walete ushauri Andalusia ili jambo lifanikiwe, na wale wote ambao wanayo taaluma ya maelekezo pia washirikiane na wenzetu ili wapate hizo darsa. Hata leo hivi kama tungeambiwa mapema, ilikuwa kila mtoa mada, mada yake ameiandika, tungegawa. Unaondoka na ile mada nyumbani, unakwenda kuisoma, unampigia photocopy mwenzako, unamgaia. Lakini huu ni mwanzo mzuri. Tuwapongeze sana, jambo la kidini zuri kufanyika hapa katika nchi ambazo nimepata kutembea duniani. Nilikuwa namwambia mwenzangu, nimeona hili holi limenikumbusha Uturuki. Sasa tuwapongeze wenzetu ambao wamefanya jambo jema kama hili. Huu ndio Uislamu. Sio ukiona kitu kibaya baya kichafu chafu ndio cha Kiislamu. Hapana. Uislamu uko juu na mambo yake pia yako juu. Kwa hiyo tunawapongeza Andalusia, asanteni sana, wassalamu alaikum.